Vijana oye! Asante sana. Vijana maua popote uchanua, twendeni.
Nilivyowaambia na mkasema aliyepandisha kwa mara ya kwanza mwenge wetu katika mlima Kilimanjaro alikuwa anaitwa nani?
Julius Alexander Nyerere.
Makofi tafadhali. Kwa hiyo kitu cha kwanza hiyo ni kumbukizi, lakini kitu cha pili ni kukuza umoja na mshikamano. Kama mnavyoona hapa tumekusanyika watu mbalimbali, rika mbalimbali, nini umetukusanya? Kwa hiyo hizo mbio zinapita katika mikoa yote ya Tanzania zikiwaunganisha wananchi. Imeshapita Moshi, Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro umepita, saizi mkoa wa Arusha umepita, huko mkoa wa Manyara. Ukimaliza mkoa wa Manyara unaenda Singida. Unaona unavyotuunganisha wananchi. Kwa hiyo unaleta umoja na mshikamano, lakini kuhamasisha maendeleo. Kuna mmoja pale ametaja point ambayo ni nzuri sana. Mwenge unapopita katika wilaya husika au katika halmashauri husika, kumbukeni kuna miradi mbalimbali ambayo serikali imeweza kuifanya. Kwa hiyo mwenge inapitia, je, kuona zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alizozitoa, je, zimefanyiwa kazi? Kwa hiyo hii ni hamasa pia vile vile katika viongozi ambao wanakuwa katika wilaya husika na halmashauri husika, wameweza kuzisimamia zile fedha. Kama mnavyoona tunawasubiri wenzetu wakimbiza mwenge kitaifa watafika hapa. Kazi wanaoifanya saizi huko ni kupitia ile miradi mbalimbali. Moja ya mradi ambao walikupitia ni jengo la mama na mtoto, kuhakikisha basi pale wazazi wetu ambao wanaenda kujifungua basi wanapata huduma ambao ni stahiki. Ni kabisa, pasipokuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Pasipokuwa na elimu basi tunaenda kulipoteza hili taifa, kwa sababu tutazalisha taifa la wapumbavu. Ndio maana Mheshimiwa Rais anawekeza katika afya, anawekeza katika elimu kuhakikisha basi tunalikomboa hili taifa kifikra na kimaadili, na sana sana katika msingi wa chini, kwa sababu amewekeza kwa vijana. Ili kongamano tunawatengeneza vijana kuhakikisha basi kesho na kesho kuta na wao wanaweza kusimama katika nafasi za juu.